Marco Joseph Bukulu ndivyo alivyojulikana kwa majina yake kamili, lakini wengi wanamjua kama Marco Official, yani ambaye amekuwa mwimbaji katika kundi la ZabronSingers kutokea kule Tanzania. Marco aliweza kuaga dunia tarehe 21 mida ya saa 6 usiku akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Jakaya kule Dar es Salaam. So Marco, kwa wale ambao hawajamjua, ni yule ambaye amekuwa anashinda akiimba nyimbo kadha wa kadha katika kundi la ZabronSingers. Nduguye Marco alishindwa kujizuia wakati alipokuwa anatangaza hadharani kwamba Marco alikuwa ameaga. Sikiza hapa.
Kaka pole. Hebu jikaze tu tuambie nini kimetokea, maana nimepigiwa simu nyingi asubuhi hapa.
Ni ukweli Jimmy.
Amefariki?
Alikuwa na tatizo la moyo kumbe.
Ndio.
Sasa tulikuwa ziara tunaenda na nani Kenya Kisumu.
Ndio.
Wakati tuko njiani akatuambia yeye anajisikia vibaya moyo, anasikia kama unauma.
Ndio.
Tukawa tumekaa kidogo kusubiria hali yake, maana tukawa tumeondoka na basi letu.
Ndio.
Baadaye akawa amesema naendelea vizuri.
Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi, tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari, nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele. Wakamshusha chini. Walipomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulivyofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumuitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alivyokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Nikamwambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo, kesho kukicha hivi nitaenda. Nikamwambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari akarudi. Alipofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani. Wakamchukua sasa kumpeleka Bugando. Bugando wamempima, wakadai moyo una shida kubwa. Ndio madaktari wa pale wakawa wamesema inabidi apewe rufaa. Akapewa rufaa ya kwenda Dar es Salaam, Muhimbili pale Jakaya. Akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado bado, majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anapaswa afanyiwe operation. Ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operation. Tumekuwa tukiwapigia tukiwapigia, wanatuambia operation yake inaenda vizuri, inaenda vizuri. Usiku saa 6 nikawa nimempigia kakangu yule mkubwa. Nilipompigia akawa amesema Michael tuko naye tena.
Rambirambi zetu ziwafikie jamaa, ndugu na marafiki wake Marco Joseph pamoja na ZabronSingers, na tunaomba Mwenyezi Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema. Pole sana.